Naitwa Henrik Emmanuel Isaac, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Monduli. Moja ya shughuli ambayo tunafanya kama kitengo cha ustawi ndani ya wilaya Monduli ni pamoja na mambo mengine kutetea haki na ustawi wa mtoto. Kimsingi watoto wanakabiliwa na changamoto nyingi katika wilaya yetu, na moja ya changamoto ambayo watoto wanaipata ni swala zima la ndoa za utotoni na pamoja na kukumbana na tatizo la ukeketaji. Kimsingi tuna kesi mbalimbali za hizo ndoa za utotoni ambayo pia inapelekea watoto kupata mimba, na tatizo hili la ndoa za utotoni na ambalo linapelekea mimba za utotoni hasa hasa linatokea shule zinapofunguliwa, wale watoto wanapokwenda likizo. Mara nyingi kwa wastani tunapokea, tunapofungua watoto wanapofungua shule tunapokea wastani wa takriban karibu kesi 15. Utaona, kwa hiyo mwezi wa kwanza zile tuna zaidi ya kesi 15 za watoto kupewa mimba, na hata ile mwezi wa saba wanaporudi tunakutana na kesi za namna hiyo. Na tunapozungumza na watoto wale wanasema wanalazimishwa na wazazi wao kuolewa kwa wanaume ambao wenyewe hawawataki. Sasa kinachotokea ni kwamba wazazi wengi wanaanza kupokea mahari wale watoto toka wakiwa darasa la tatu, la nne. Yani kwa hiyo mtoto anakuwa anamfahamu kwamba ataolewa na fulani, na mbaya zaidi yule ambaye amepangwa kwamba atamuoa yule binti anaanza mahusiano na yule binti. Kwa hiyo matokeo yake yanatokea yule binti anapata mimba na matokeo yake hawezi kuendelea na shule. Kinachotokea anaweza kuolewa na yule ambaye amempatia ile mimba, na mara nyingi jamii inaficha taarifa, hawatoi ushirikiano kwa maafisa ustawi, hawatoi ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mtoto anatoa taarifa kwamba amefanyiwa vitendo vya ubakaji akiwa labda anaokota kuni au ameenda kuteka maji, kumbe ni taarifa za uongo, kwa sababu ni jambo ambalo anakuwa amelipanga yeye pamoja na wazazi au walezi wake. Kwa hiyo tunachokifanya kama halmashauri, tunashirikiana na dawati la jinsia na watoto polisi. Kesi inapokuja, tunapoipokea, tunatoa taarifa polisi, tunampeleka mtoto kwa daktari kwa ajili ya kupata vipimo na tunaanza kushughulika kwa maana ya kufanya uchunguzi. Sema kikwazo kinakuwa tu ni hicho kwamba watoto au pamoja na walezi au wazazi wao hawatoi ushirikiano uliodhabiti katika kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanatiwa hatiani. Na kwa upande wa swala la ukeketaji, tunalo swala la ukeketaji. Tatizo kubwa ni lile lile ambalo nimesema kwamba taarifa hazitolewi. Jamii imekuwa na usiri mkubwa kwenye kuficha matukio hayo ya ukeketaji, na taarifa ambazo zipo ni kwamba haya masuala ya ukeketaji yanafanywa kwa watoto wachanga. Kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya kama sherehe wanapofanya ukeketaji kwa wale mabinti. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufika pale na kuchukua hatua stahiki kwa wanaofanya hivyo vitendo, lakini kwa sasa vitendo vinafanyika kwa siri, na mimi naweza nikasema pia wanaume katika jamii za kifugaji wanachangia kwa kiasi kikubwa swala la ukeketaji kuweza kuendelea kufanyika, kwa sababu wanaume wengi wana tabia ya kwamba hawawezi kumwoa binti ambaye hajakeketwa. Kwa hiyo yule binti naye inabidi akubaliane na kile kitendo cha ukatili cha yeye kukeketwa ili aweze kupata mume. Kwa hiyo bado tuna vitendo ambavyo vinafanyika kwa siri hivyo vya ukeketaji, lakini pamoja pia na swala la ndoa za utotoni ambalo kwa kiasi kikubwa linapelekea kuwa na mimba nyingi za utotoni kwa watoto wengi ndani ya halmashauri ya wilaya yetu ya Monduli.
Na sasa mpaka sasa hivi baada ya kutoa elimu hiyo ya mara kwa mara, kuna mafanikio yoyote ambayo yamepatikana?
Ndiyo, mafanikio yapo japo si kwa kiasi kikubwa, lakini wale waliokuwa wanafanya vile vitendo vya ukeketaji wengine wameshaacha, na baadhi ya wanawake wamekuwa pia wakitoa taarifa za matukio kama ya ukeketaji, na wengine wamekuwa wakitoa elimu ya madhara ya ukeketaji. Kuna mwamko kidogo.
Kwenye jamii kuhusiana na hayo matukio, si kwa kiasi kikubwa, ila taratibu tunaona kwamba jamii inaanza kubadilika taratibu, na hasa kwa sababu moja, kuna vikundi vingi vya wanawake ambavyo vimeanzishwa kwa sasa. Kuna vikundi hivi kama vya vikoba, tuna vikundi vya kijasiriamali ambako wanawake wanakutana, pamoja na kwamba wanajadiliana mambo ya kiuchumi, lakini pia wanapata nafasi ya kujadiliana masuala mbalimbali ambayo hayafai au hayana umuhimu wowote kwenye jamii yao, ikiwemo hilo swala la ukeketaji na swala la ndoa za utotoni. Kwa hiyo taratibu tunaona kwamba kuna mabadiliko yanaanza kutokea, japo si kwa kiasi kikubwa kama ambavyo tulitarajia au tunatarajia.
Na ni kesi ngapi ambazo mnazishughulikia kwa mwezi hivi?
Yeah. Kwenye kitengo cha ustawi tuna kesi za aina 2 mpaka 3 naweza nikasema. Moja, tuna masuala ya matunzo ya familia. Kuna watoto wengi ambao unaweza ukakuta kwamba wazazi au walezi wao hawawajibiki kuwatunza ipasavyo. Hizo ndio kesi ambazo zinakuwa nyingi kwa maana ya kutoa yale matunzo ya kumhudumia mtoto ili aweze kupata haki zake za msingi kama chakula, lishe, na hizo ni nyingi kidogo. Hizo tunaweza kwa wastani kwa wiki tunaweza tukapata 7 mpaka 8. Kesi nyingine ambazo tunazipata kwa sasa ambazo nazo ni nyingi, 3 mpaka 4 kwa wiki, ni kesi za ukatili dhidi ya watoto. Tuna watoto ambao wanafanyia ukatili, hivyo vitendo kama nilivyosema, kuna ambao wanapigwa kupita kiasi, kuna ambao wanafanyishwa kazi ngumu kupita kiasi. Hizo nazo tunazipata 3 mpaka 4 kwa wiki. Na tunapata pia kesi za ukatili dhidi ya wanawake ambao unaweza ukakuta kwamba wamepigwa, wengine wamefanyiwa vitendo vya ubakaji, wengine wametukanwa au wamedhalilishwa mtaani. Hizo tunaweza tukapata nazo 3 mpaka 4. Kwa hiyo utaona kwamba katika jamii yetu haya masuala ya ukatili wa kijinsia, haya masuala ya ukatili dhidi ya watoto yapo kwa kiasi kikubwa, na hizo kesi ni hizo tu ambazo zinafikishwa ofisini. Yumkini huko katika jamii kuna kesi nyingi za ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto, watu kutotunza familia zao, lakini hazifikishwi katika kitengo cha ustawi wa jamii. Lakini sasa ili kuweza kupata takwimu za matukio kama hayo, ndio serikali imechukua jukumu la kutoa maelekezo kwamba lazima ziundwe kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto. Kamati zile zinaundwa katika ngazi ya kijiji na ni kamati ambazo zinakuwa na uwakilishi wa watu wa aina tofauti tofauti kutoka kwenye kijiji. Tunategemea kupitia kamati ile, baada ya kuzijengea uwezo na wao kutambua majukumu yao, watatoa taarifa nyingi za kesi za ukatili dhidi ya mtoto na dhidi ya mwanamke, na mwisho wa siku basi kama serikali kwa kushirikiana na dawati lile la jinsia na pia tuko karibu sana na watu wa mahakama, tutachukua hatua stahiki dhidi ya wale wote ambao wanafanya vitendo hivyo ili kwa pamoja. Lakini kwa kiwango kikubwa ni wale ambao wametengana, au unaweza ukakuta kwamba mtu amepata mtoto na mwanaume fulani au mwanamke fulani, lakini hawakuwa na mpango wa kuoana. Kwa hiyo hao ndio tunapokea zaidi. Wa kwenye ndoa tunazipokea, lakini si nyingi sana kama wale ambao hawajaoana. Wale ambao hawajaoana kesi ni nyingi zaidi.
Na vitendo vya ulawiti kwenye wilaya yenu vikoje kwa watoto?
Hatuna matukio mengi ya namna hiyo ya masuala ya ulawiti kwa watoto. Kwa kumbukumbu zangu, kwa ndani ya miezi kama mitano sita iliyopita tulipokea kesi kama 3 za aina hiyo, lakini kwa maana ya kusema kwamba ni matukio ambayo yapo sana, hapana kwa kweli.
Kweli sisi kama wakina mama wa Masai tunajaribu kukataa mila ya potofu kwa sababu mila potofu inatuletea sisi hasara kama wakina mama wa Masai. Na mambo ya ukeketaji, Tumeikataa kwa sababu tumeshajua kwamba ukeketaji ina madhara mengi sana, na itakachopoteza mambo ya ukeketaji, jamani, wakina mama wenzangu, tuwasomeshe watoto, kwa sababu tukiwasomesha watoto mambo ya ukeketaji itaisha. Na sisi kama wakina mama tuache tabia ya kukeketa watoto wakiwa wadogo, kwa sababu usipokeketa mtoto akiwa mdogo, mtoto atakapoenda shuleni akishakuwa mtu mkubwa anakataa hiyo mambo ya ukeketaji. Lingine, ndugu zangu wakina mama, tusipende kuwa watumwa. Inatakiwa sasa hivi kisheria, sisi kama wakina mama tukae tuongee na mabwana zetu na watoto zetu, tuelezane kwamba sisi kila mtu sasa hivi ana haki, mama na baba. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ana haki ya kumiliki mali, na tuache mambo ya unyanyasaji kwa upande wa mtoto wa kike, kwa sababu mila yetu ya Masai na mtoto wa kiume wako sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Masai, mila yetu ya Masai, tuache mambo mila potofu ya unyanyasaji.
Kwenye kata yako ni watoto wangapi umewasaidia ambao wamekeketwa au walioolewa?
Kwenye kata yangu mimi nimewasaidia watu wakina mama wa watoto wa zaidi ya 12 kwa kuwaeleza, nimewafundisha wazazi wao na wakakubali, wakaacha tabia ya kukeketa watoto. Nimewasaidia sana. Na watoto ambao wanalazimishwa kuolewa na mtu asiyependa nimewasaidia kama 15. Na msaidizi mteja atakapokuja kwangu nakaa naye naongea, nikishindwa namna ya kusaidia napeleka mahali husika, kama ofisi ya ustawi wa jamii napeleka, naenda yule mteja naenda kupata msaada pale kwa ofisi ya ustawi wa jamii. Nimewasaidia sana na bado najitahidi sana kuwasaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, tuelimike na sisi tujue kwamba na sisi tuna haki.
Pale ndani umesema kwamba kuna wanawake ambao wanatoa siri ya mambo unayowasaidia.
Kuna wakina mama ambao unajua kwa nini tumeshindwa kufika? Ni sisi kama sisi wakina mama. Sisi wenyewe, mimi kama msaidizi wa sheria nawasaidia wateja wanapokuja, lakini ni nyinyi kama nyinyi wakina mama ndio hamtaki hili jambo liishi, kwa sababu nikijaribu kuwasaidia sasa wale wanaonyanyazwa, wale wanaokeketa watoto, nikijaribu kuwasaidia sasa nyinyi wenyewe kama si wakina mama, nyinyi mnapiga kichwa. Sasa na mimi nashindwa namna ya kuwasaidia, lakini kwa Mwenyezi Mungu naona sasa hivi hiyo jambo linazidi linaendelea kupungua kupungua. Maana wengi sasa hivi ndio maana napata wateja wengi wameelewa, kwa hiyo wanakuja napata wateja kuwasaidia. Kwa hiyo wakina mama zangu, naomba tuelimike, tujue mambo kama hayo, tuache mambo ya mila potofu.